Sema, Bwana Yesu, natubu kwa kutokuamini. Hii meza ya Bwana ikanitendee haki. Tena nimeamini inakwenda kutenda haki, inakwenda kubomoa mawe yakaanza kuongea ndani, inakwenda kubomoa uwezo wa Roho Mtakatifu uanze kufanya kazi, inakwenda kuzibua macho, tena macho ya kiroho yaanze kuona kwa sauti, inakwenda kuzibua masikio yaanze kusikia sauti ya Bwana. Leo hii na ijulikane nimekutana na mwili wa Kristo wa tofauti, tena wa tofauti. Waibrania 11 mstari wa kwanza, imani yangu tena, ai, hamjasema tena, ni hakika ya mambo ninayoyatarajia. Baba, natarajia vitu vingi. Anza kufungua milango, nipe funguo za kufungua, nipe funguo za kumfungia shetani jela, akae huko, aache kusumbua familia yangu. Naenda kufunga njia zake zote kabla sijakutana na wewe Baba kwenye meza ya Bwana. Sema kwa nguvu, naenda kumfungia nje. Sisikii sauti, asiingie kwenye mipaka yangu. Naenda kufungua baraka. Hey! Sauti, kila eneo langu. Baba, ulisema tukiwa na wewe tuna uwezo wa kufungua na ikafunguka, tunaweza kufunga na ikafungika. Kupitia mahubiri ya leo namfungia shetani nje. Ameninyanyasa vya kutosha, amenyanyasa familia vya kutosha. Kuanzia leo nafungua baraka zote katika jina la Yesu. Sema amen. Sogea. Tazama Yesu. Yesu alisema, mkiula mkate huu, huu ndio mwili wangu utakaoingia ndani yenu na kuwatakaseni na kuwaweka huru. Ukiinywa damu yangu, ukiinywa divai hii, hii ndiyo damu yangu ambayo kupitia Waibrania 11, imani ninayoitumia hapa ni hakika ya mambo ninayoyatarajia. Jiandae sasa, jiandae sasa, jiandae sasa. Kama unakwenda kushiriki, kama mtoto ana miaka 18 anaruhusiwa. Koromosayandaba. Wanaotoa meza ya Bwana wasiwe kawaida. Wanaotoa meza ya Bwana wakiwa kawaida, meza haipiti. Wahudumu pia wanaoshika wengine wasiwe kawaida. Hey! Vidonda vya tumbo. Ukimeza damu ya Yesu kawaida, na wewe unakuwa kawaida. Pokea, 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 njia zizibuke. Yes. Rikapashanarabo. Kuna watu wanazoea kama iko kawaida. Hii sio kawaida. Ninatoa kila udhaifu ulio nao katika jina la Yesu Kristo. Usijitahidi kujizuia. Kuna vitu vinatoka ndani yako. Usijitahidi kujizuia wakati Roho Mtakatifu anataka kukuhudumia. Robobo, robobo. Shikarama yadadebe sheke. Yekeremandulabo shararabo. Receive it. Kamata.
Yeyote ambaye anakaa kawaida atakuwa kawaida. Pokea, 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 pokea unachokitaka. Pokea uponyaji wako, pokea uzima wako, pokea miujiza ya mwaka mzima, miujiza ya mwaka mzima. Usije kawaida. Yes. Pokea uimara wa mwili wako, pokea damu yako itakasike. Kuna watu wanasomba magari, kuna watu wanasomba miujiza ndoa zao. Yes. Kuna watu wanazuia na watoto wao, kuna watu wanarekebisha ndoa zao. Yes. Rikapakarama yadaba yekerebebe seke rababababo shaba. Angalia, kuna mtu ana vidonda vya tumbo, kuna mtu vipele vimemchosha, hata kutembea anashindwa, vipele vimeingia vibaya. Bwana anafanya sap, anaingiza kitu cha tofauti, anaingiza kitu cha tofauti. Presha, kisukari. Yes, yes. Ikabarabayanda shekererebo sayandaba robababo shebe. Yes, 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 yes. Angalia nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu iko ndani ya mtu, nguvu ya Mungu iko ndani ya mtu. Yes, yes. Kamata mabadiliko, kamata ufahamu wa kimungu. Yes, kamata ufahamu wa kimungu, kamata ufahamu wa kimungu. Yes, yes, yes Lord. Kamata, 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 kamata nguvu ya Mungu. Yeyote anayejitambua leo, yeyote anayejitambua, kamata utajiri wako, kamata kulipiwa madeni, kamata, kamata, kamata. Yes, yes, yeah, yes. Okorobo yanda babo shekelelebo shabe rabababo shaba. Yes, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Hey, hey, hey. Maajabu, maajabu, maajabu. Yes, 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 yes. Sekerebos. Walioko kwenye viti endelea kuinua mikono juu. Walioko kwenye viti sio kushangaa. Inua mikono uabudu. Walioko kwenye viti endelea kumtafakari Mungu. Hata kama umetumia meza ya Bwana, endelea kumtafakari Mungu. Yes. Ushindi wako mwaka mzima. Ushindi wako mwaka mzima. Ushindi wako mwaka mzima. Hii injili leo imeingia. Injili, injili ya moto. Injili ya moto. Injili ya watoto imeingia. Injili ya watoto imeingia. Injili ya watoto imeingia. Yes, Lord. Yes. Yes. Okorobo yanda baba shebe. Rika sakaramasaya. Yeah, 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 yeah. Yes, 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 yes. Yes. Yes, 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 yes. Kamata ulinzi. Kamata ulinzi. Kamata ulinzi wa Mungu. Kamata. Kamata ulinzi wa mwili wa Kristo. Achia moyo wako, achia nyama zako. Achia miguu yako. Achia moyo wako. Achia moyo wako, ujue unafanya nini. Achia na mwili wako. Acha kukaza mwili kana kwamba unagombana. Au gombani na Roho Mtakatifu. Fungua milango yako yote. Fungua milango yote. Madirisha Yesu aingie. Angalia nguvu ya Mungu. Yes, hiyo ni damu ya Yesu. Hiyo ni damu yenye nguvu ya ajabu. Hautakaa ushindwe tena. Hautakaa umwogope adui. Hautakaa umwogope adui. Kamata, kamata, kamata. Ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Mwache, mwache, mwache. Ni nguvu ya Mungu. Mwache, mwache alivyo. Mwache tu alivyo. Hameni kidogo, nyinyi hameni kidogo. Yes. Hameni kidogo, hama kidogo. Yes. Kamata ulinzi. Miaka yako inarejeshwa.
Kuna wakati mifupa yako inakataa kutembea, miaka inarejeshwa, miaka inarejeshwa, miaka inarejeshwa. Angalia, kuna vitu Mungu anaweka ndani yako, kuna vitu Mungu anaweka ndani yako. Yes. Rabokorobosakapa ikekerebo sayanda bababo rebe shebe kokoromo sayandaba. Anarenew mkataba wake, anarenew mkataba. Walioko kwenye viti, inua mikono juu. Walioko kwenye viti, endelea kuabudu, endelea kuabudu, endelea kuabudu, endelea kumwambia Mungu, ninakuona kwa viwango vingine, ninakuona kwa viwango vingine. Inua mikono juu. Walioko kwenye viti, walioko kwenye viti, endelea kuabudu. Bwana anafanya mambo mapya, mambo makubwa. Robobo shebe ikarama yandabosh. Oh, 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 yo, yes. Oh, karama shekerelebo shebo shikarayambadaba. Mwaka mzima jaa nguvu za Roho Mtakatifu. Waliokwisha kutumia damu ya Yesu, jaa nguvu ya Roho Mtakatifu, jaa nguvu yenye uwezo, jaa nguvu yenye uwezo. Ruhusu uwezo wako, ruhusu uwezo. Yes. Angalia, kuna ganzi ulikuwa unaisikia, kuna ganzi ulikuwa unaisikia. Angalia, uchafu unaondoka, uchafu unaondoka, uchafu unaondoka. Kuna roho zilikuingilia, zinageuka sasa nyuma, zinageuka sasa nyuma. Kuna roho zimekuingilia, zinageuka, zinaanza kuchange. Angalia, ninakuonyesha mji wa Washington, ninakuonyesha Marekani ilivyo ndani ya damu hiyo, ninakuonyesha Urusi ilivyo, ninakuonyesha London, Uingereza ilivyo, ninakuonyesha lile gari lako. Ndani ya hilo gari unaonekana wewe ukiendesha. Ninakuonyesha nyumba, ninakuonyesha nyumba yako. Nimefungua kila aina, nimefungua kila uwezo ambao umepotea ndani yako. Nimefungua kila uwezo uliopotea. Nimefungua kila uwezo ambao shetani alitumia kukupiga. Nimefungua kila uwezo wako. Tazama, Mungu anafanya, anakumbuka ulichowahi kufanya. Mungu anakumbuka ulichowahi kumfanyia, naye anarejesha uzima ndani yako, anarejesha uzima ndani yako, anarejesha ulinzi, anarejesha heshima yako. Mungu anakumbuka ulichowahi kumfanyia, naye anakumbuka ulichowahi kumfanyia kwa wema, naye anakumbuka kulipa fadhila. Iko nguvu ya Mungu ya ajabu, inasachi madeni yako, inasachi wadeni wako, inasachi miujiza yako, inasachi mtu anayeumwa. Yes, yes. Wow! Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu. Yes, kamata. Yes, kamata. Angalia, kuna sifuri imeandikwa ndani yako, inaondolewa. Kuna sifuri imeandikwa ndani yako, inaondolewa hivi sasa. Kuna kitu shetani ameandika kwenye mikono yako. Kuna kitu shetani ameandika kwenye mikono yako, eti hautakaa ushike pesa, hautakaa ubadilike. Bwana anafanya kitu. Bwana anabadilisha mwili wako huo. Bwana anabadilisha mwili wako huo. Bwana anabadilisha. Kuna kitu shetani ameandika kwenye miguu yako wakati unatembea. Kuna kitu shetani ameandika kwenye tumbo lako, eti hautakaa upate mtoto, hautakaa uolewe. Bwana anafanya sub, anabadilisha. Yesu ameinua kibao, anabadilisha, anakurekebisha. Kuna kitu shetani ameandika kwenye uso wako, hauna kibali, anarekebisha kibali chako, anarekebisha kibali chako hivi sasa. Anasaini yeye mwenyewe kwa damu yake, anasaini yeye mwenyewe kwa damu yake. Shiko robo sayandaba reke paparosa oh ramasaya. Mungu anarudisha kipaji chako, anarudisha kipaji cha hatari sana. Ulikuwa mwalimu, ulikuwa mshauri. Mungu anarejesha kipaji, anarejesha uwezo. Pokea uwezo ukiwa kwenye kiti, pokea uwezo wako. Mungu anakupa mikono, Mirefu kuliko. Anakupa uwezo wa ajabu, anakupa uwezo wa kutembea na wachawi na wasikuone, anakupa uwezo wa kukaa na wezi na wasikuone, hawawezi kuiba kitu chako. Mungu anarekebisha hivi sasa, Mungu anarekebisha hivi sasa. Wote waliomtambua safari hii wanapona wote. Mungu anafungua mvua ya hatari. Kuna mvua ya hatari ya hela, kuna mvua ya miujiza ambayo Bwana anakufungulia. Yaani kuna mlango hujawahi kuuona toka umezaliwa. Kuna mlango hujawahi kuuona toka umezaliwa. Mungu anakuepusha, anakuepusha mahubiri yako wewe mwenyewe, anakupa mahubiri na mwili wake. Shekererebosabayandabao rikapapakaramasaya. Bwana anabadilisha kazi, anabadilisha kazi yako, anabadilisha uwezo wako, uwezo wako, anakurudisha kwenye heshima yako, anakurudisha kwenye heshima yako, anakuepusha special diet, anakuepusha special diet. Pokea. Yes. Haya mahubiri leo yanakuokoa. Kila mtu anayejitambua aseme ni mimi huyo, ni mimi huyo, ni mimi huyo, nimebadilika. Kila mtu anayejitambua aseme ni mimi huyo. Fungua mikono yako, ni ishara ya kupokea, ni ishara ya kumkubali Yesu, ni ishara ya kusema ni mimi huyo. Fungua mikono yako, inua, inua mikono yako, hata kama sio sana. Inua mikono yako, ni ishara ya kupokea, ni ishara ya kukubali. Mama, inua mikono, inua mikono yako. Ndio, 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 ndio. Baba, inua mikono, inua mikono yako. Yes, ni ishara kwamba niko tayari, ndio mimi huyo. Yes, ogelea. Huu uponyaji haujapata kutokea katika jina la Yesu Kristo. Mungu anafanya kitu, Mungu anafanya kitu cha tofauti, Mungu anafanya kitu cha tofauti, Mungu anafanya kitu cha tofauti kwako. Anafungua mvua, anakufungulia taa,